Mtu yoyote akighadhabika akakufukuza kwenye nyumba yake,
Any person who has been suffered and he just fired from his home and he just bound from his home, maybe it's the mid of night, you might be outside the house and he just closed the door and he sees himself that within is just safe.
akakufungia kwenye nyumba yake, pengine ni usiku wa manane, unakuwa nje ya nyumba, anafunga lango lake, anaona yeye kule ndani anakuwa salama. Anayekufukuza kazi anajua wewe amekumaliza.
So the one who is fired from work, he knows you. He just finish you.
Kwa nini?
Why?
Amekufungia, amekufukuza kazi, unakuwa nje ya geti, unakuwa nje ya lango.
He just closed. He just fire you. And you're outside the gate. You're outside the door.
Lakini kama ulikuwa na maarifa, kama ulikuwa na leseni, yeye amekufungia nje, unabaki na leseni yako, unabaki na taaluma yako.
So if you have a wisdom, if you have a license, the one who just closed outside, you are just remaining your license, you are remaining with your knowledge, but himself, he knows just he fired you and he just closed.
Lakini yeye anaona amekufukuza na amekufungia. Biblia inasema Yesu alikuwa ni wa kwanza kukataliwa na Wayahudi, wakidhani ya kwamba wanamkomoa.
The Bible is telling us, and Jesus was the first to be rejected the Jews, and they thought that they just been condemning him.
Kumbe walipomfungia ilikuwa ndio mahali pa nje anakolazimu awakomboe Tanzania, awakomboe Mwanza, awakomboe Ukerewe, awakomboe Iringa, kwa sababu ya nje ya lango.
By the time they closed, it was the time that outside where he supposed to redeem Tanzania, to redeem Mwanza, to redeem Ukerewe, to redeem Iringa, because of outside the door.
Kuna watu leo hii wamefungiwa nje ya lango.
There are people today, they are just been closed outside.
Ezekieli anasema wakati amefungiwa nje ya lango, kulikuwa kuna vyumba nje ya lile lango, na kuna chumba kingine kilikuwa cha makuhani upande wa kaskazini, na kingine kilikuwa pia cha makuhani upande wa kusini.
Ezekiel says, by the time it was being closed outside, there was a door, rooms outside that gate. And there was another room that was the priest with the west side. And another, there was for the priest on the south.
Kwa hiyo walipofungiwa lango, bado walikuwa na mission ya kumwabudu Mungu katika lile lile lango.
When you just close that door, they also have a mission to worship God in the same gate.
Na mtu mwingine aliondolewa kwenye familia, akapelekwa kwenye lango, akawekwa akiwa mlemavu, na yeye aliwekwa kwenye mlango.
And another person, he was being fired from the family, and he took to the gates, and he just put as a cripple, and he was just put in the gates.
Biblia inasema alikuwa mlango mzuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, akawekwa hapo, ile sura ya 3, akiwa ni mlemavu, akiwa ni mlemavu, hakuingizwa hekaluni, alikuwa nje ya hilo hekalu na ulemavu wake.
And the Bible says it was a very beautiful gate in the book of Acts of Apostles, and he was been there in that 5. Because he was a cripple, he was a cripple. He was not put in the temple. He was outside with that temple, with all his disabled.
Kwa hiyo alifungiwa nje kwa sababu hakuwa mshirika, hakuwa muumini, aliwekwa nje.
So he was just bound outside because he was not been there. He was not a part of it. He was outside.
Wao walijua wamemfungia nje, hatafanikiwa.
Though they so know, they close outside, he will not prosper.
Naongea na mtu leo ambaye ameachwa, ambaye amekataliwa, ambaye ametelekezwa, ambaye amedhulumiwa, ambaye ametendewa mabaya na akanyang'anywa kazi.
I speak to someone today. They want to be rejected. They want to be rejected. They want to be fired. They want to be taken. They want to be done bad things. And they will be taken their work.
Wanaamini wao kwamba uko nje ya lango hautaingia tena.
They believe them outside the gate. You will not enter inside.
Lakini nataka nikwambie kama nabii, hapo nje ya lango Yesu yuko hapo.
But I want to tell you, as a prophet, outside that gate, Jesus is there.
Hapo nje ya lango Yesu atatokea hapo.
That outside the gate, Jesus will appear.
Nje ya lango.
Outside the gate.